Inajengwa na wanachama na viongozi wake. Sasa tukiwa watu ambao tunatazama mfuko wetu, hatutoi, hatuwezi kujenga chama. Ila nitoe rai kubwa sana. Hivi amevitoa Slim, lakini ni mali ya Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi. Slim, hizi laptop zote, zile simu zetu zina IMEI, zina namba nyuma. Hizi laptop zina namba nyuma, sawa, ziwe recorded. Namba inayoenda huko Kituka iwe listed, namba inayokwenda, ukiangalia hizo laptop zina serial number, ziandikwe moja. Lakini pili, hizi laptop ziwe branded, Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Temeke, sawa, namba ziwe branded, zisitoke kama zilivyo, ziwe branded. Mbili. Lakini tatu, na kwenda kwenu. Hili jambo sio zuri sana kulisema, lakini naomba niliseme. Sisi binadamu tuna utaratibu, tukipewa kitu tunakichukulia cha kawaida, tunakuwa hatuna uchungu nacho, kwa sababu haijahusika nafsi yako kutoa pesa. Niwaombe sana mkawe wazalendo, mkawe wazalendo kwenda kulinda mali hizi za chama. Mwenyekiti wenu hakupewa ruzuku ile ya chama aliyopewa ikanunua laptop hii. Laptop sio 10,000, 20,000. Hizi ni fedha amezitoa katika kila kata yake. Mkalinde mali hizi za chama, mkawe na uchungu na mali ya chama, kama ambavyo zile pikipiki tulizopewa sio tu zimetolewa, ni mali ya chama kwenda kutafuta ubora na ufanisi wa chama. Niwaombe mwende mkafanye kazi hii na kulinda mali hizi. Maana nikisema tu nizitoe bila ya kusema neno, nisingemtendea haki Slim. Na kwa kweli kata ambayo itahujumu mali hizi na tukapata taarifa hiyo, mie niko kwenye kunyoka, kiongozi utakuja mkoani. Mkalinde mali hii na mkafanye kazi vizuri. Slim, hongera sana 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 sana, tuko pamoja na mambo makubwa yanakuja. Tulitoka kwenye Super Cup tumekuja kwenye kidijitali. Sasa subirini wilaya na mkoa utakapoamka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Slim, hongera sana.
Mwalimu wetu, mjumbe mwenzangu wa kamati ya siasa, lakini pia naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Bara mstaafu na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, kaka yangu Daniel Sai George, mjumbe wa mkutano mkuu taifa Jumuiya ya Wazazi kutoka wilaya ya Temeke, katibu wa elimu na malezi ya Chama cha Mapinduzi wa Jumuiya ya Wazazi kutokea mkoa wetu wa Dar es Salaam, katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya, wajumbe wa kamati ya utekelezaji, wajumbe wenzangu wa baraza, lakini pia na wale wajumbe wenzangu halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu mgeni rasmi, kwanza nikushukuru kwa kutupigilia, lakini pia kwa kukubalia ombi letu la kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Nafahamu kwamba ulikuwa na majukumu mengi na hata jana ulitoka kwenye majukumu haya haya ya kuendelea kujenga Chama cha Mapinduzi kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa anavyotusimamia na kutuelekeza, lakini pia na kutupa majukumu ambayo ninyi ni wasaidizi wake katika kujenga chama na jumuiya zake. Ndugu mgeni rasmi, baraza hili ni baraza la kikanuni ambalo kwa taratibu huwa kila baada ya miezi 6 ama kwa mwaka huwa tunafanya mabaraza mawili, lakini tumechelewa kufanya baraza hili ni kwa sababu mbalimbali tu za harakati zetu za kuendelea kujenga chama, lakini pia na maelekezo mbalimbali ambayo tumetushushia kutoka Halmashauri Kuu ya Taifa kwa ajili ya kuboresha lakini pia na kukijenga chama na jumuiya zake. Hivyo baada ya kupata nafasi tukaamua sasa leo hii Tuweze kufanya baraza hili, na walioko mbele yako ni wajumbe halali kabisa wa baraza la wazazi la wilaya ya Temeke, lakini kwa kuwa chama chetu na viongozi wetu, ndio maana nilitangulia kusema ni mwalimu wetu ambaye ni katibu wetu wa chama, kwamba mara nyingi huwa anatufundisha kufanya kazi kwa mahusiano, na hii agenda na sisi kama jumuiya ya wazazi tumefanya kuwa ni agenda ya kudumu, kwa sababu chama na jumuiya zake pamoja na serikali bila kutumia agenda hii ikawa ndio agenda mama, naamini kabisa hatutaweza kufanya wala kufikia malengo ambayo tunakusudia kuyafikia kama chama kinavyotuelekeza. Kwa hiyo tukaona ni vyema kabisa kupitia baraza hili, kwa kuwa tuna walezi katika kata zetu ambao ni makatibu kata, tukaona ni vyema nao kualika kwenye baraza hili ili kusudi kuona jinsi gani jumuiya zao wanazozilea kwenye maeneo yao namna zinavyofanya kazi. Na hapa leo hii tutakwenda kujadili na kupitia na kupitisha yale yote ambayo yamefanywa katika kata zetu. Hivyo basi, ili kusudi tuweze kutoa dira, lakini pia na mwelekeo hususan kwenye masuala ya uchaguzi. Na sisi kama wilaya kupitia kata zetu na matawi yetu tumejipanga, na katika kujipanga huko yote ndio yako kwenye makabrasha ambayo tulikutangulizia na liloko mbele yako mgeni rasmi. Kwa hiyo nikutoe shaka kupitia jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke na kuwa na mahusiano mazuri baina ya chama na jumuiya, lakini pia chama na serikali. Ndio maana leo hii pia umeona tumewalika na madiwani wetu ambao tunaamini kabisa madiwani hawa ndio makamisa wetu kwenye kata zetu za kuhakikisha kwamba chama na jumuiya kinafanya kazi ya kuletea ushindi Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi za matawi, mashina, lakini hata na kata zetu tunazoziongoza. Ndugu mgeni rasmi, naamini kabisa leo hii umekuja kutuletea ujumbe ambao naamini ujumbe unaoleta huu ni ujumbe unaotoka kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa chini ya mwenyekiti wake Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi wajumbe hawa pamoja na waalikwa walioko kwenye eneo hili wako tayari kusikia neno, lakini wako tayari kupokea, na tuko tayari kwa ajili ya kwenda kutekeleza yale ambayo utakuja kutuongezea. Naamini tuliyokuwa nayo kwa uwezo wetu na kwa upana wetu tumefikia hapo, lakini kwa kuwa wewe ni mkubwa, naamini kabisa utakuja kutuongezea maarifa na maarifa chanya, na naamini kabisa maarifa haya sisi tutaenda kuyajazia na tuliyokuwa nayo ili kuletea ushindi Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia na uchaguzi wa mwakani 2024. Niombe kwa ruhusa yako ni kukaribishe sasa.
Ndugu Hadija Ali Said, mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam, karibu wilaya ya Temeke. Kwa heshima na taadhima, naomba tukuveshe taji ikiwa ni ishara ya amani, umoja, upendo na uwajibikaji ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla. Karibu sana.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini Na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.